Yes, Mrito. Naomba kikao kifupi cha dharura hapo meeting room kuwaita wafanyakazi wote. Yes, sasa hivi wote. Sawa.
Nyie nisikilizeni niwaambie. Bosi hapa sasa hivi anaingia kwenye kikao. Nawapa onyo. Ole wake mtu amwambie kitu chochote kinachoendelea hapa ofisini. Mmenielewa? Vidomodomo vyenu hivyo mtapoteza kazi. Maana kazi yenyewe hamjui, kazi ya umbea, umbea, umbea. Na kwa taarifa yenu, najua kuna maneno mmeenda kumpelekea bosi juzi. Sasa jiangalieni. Jiangalieni wewe na huo mdomo wako itakukosti. Umenielewa? Itakukosti wewe, ndo kimbea wewe.
Sawa,
Nilikuwa nahisi ni MWAIPOPO, lakini itakuwa ni wewe. Mwangalie vile. Nasema hivi, jiangalieni. Naenda kumwita bosi. Ole wake afungue mdomo aongee kitu chochote. Mtahama hiyo ofisi.
sawa, nenda, tumekusikia.
Mtaondoka. Naenda we. Ishia hapo hapo.
Yaani bora.
Ishia hapo hapo, ishia hapo hapo nakwambia. Sikuangalii vizuri ujue. Huenda nikaa namtafuta mbaya wangu kumbe ni wewe. Kazi ufanyi? Yaani upo upo tu. Hebu muangalie, unamwangalia nani? Wewe. Nakusikia unavyoguna. Jiangalie binti, kama hii kazi unaitaka ufunge huo mdomo wako.
Sawa, tumekuelewa, nenda.
Naenda. Mwenye sikio na asikie. Ole wenu. Na nyie huko juzi natoka hapa mkawa mnanikoromea, mmepandisha sauti zenu, mmepandisha bezi, mmejikuta nyie watoto wa kiume. Sasa nawaambieni, today shut your mouth. Binua sana huo mdomo. Hiyo ofisi itakushinda.
Mume wa mtu ni sumu.
Usto kelele kelele. Sasa sikia nikwambie, kuna kikao hapa bosi kakiita. Hicho kikao hakikuhusu, hakihusiani na mtu kama wewe. Umenielewa? Ole wako uanze kaza kufuta madirisha, kuimba imba, hatuhitaji burudani yako. Umenielewa?
Sawa bosi.
Na ukipishana naye kimya. Kimya.
Sawa.
Haya, tembea. Nisikuone mazingira haya. Nenda kule nyuma ulikokuwa unalia chips kule, usionekane huko. Umenielewa?
Sawa.
Eh. Mwenye sikio na asikie. Nasema hivi, mwenye sikio na asikie.
Tumekusikia. Unarudia kila saa tu.
Kwa sababu una kiziwi wewe. Masikio yako hayo unafikiri unasikia vizuri. Achana naye nani? Na wewe muangalie. Kabuna sana.
Karibu madam. Mko sawa?
Uko sawa.
Nimewaita. Imekuwa ghafla sana lakini sio mbaya. Kikao kifupi by the way kama alivyowaambia madam, ila ajenda kuu ni kuhusu GM, lakini pia kuhusu mambo yanayoendelea hapa ofisini. Sawa.
Ndio bosi.
Kuna vitu vinaendelea hapa sio vizuri, na navijua na taarifa ninayo na naendelea kufanya uchunguzi. Sawa, sina haja ya kuanza kusema sio fulani fulani, hapana. Naendelea kufanya uchunguzi, uchunguzi wangu ukikamilika, nitakuja na maamuzi sahihi. Nisiweke maneno mengi, niende tu direct kwenye pointi. Hii ofisi hakuna mtu special. Nobody is special here. Nyinyi wote mko level hiyo moja, nyinyi wote mko sawa na nyinyi wote ni wafanyakazi. Kila mtu ana vyeti vyake, kila mtu anasoma alikosoma, lakini hii ofisi ni kitu hiki kimoja.
Mm.
Kwa hiyo sitarajii kuona mtu anamnyanyasa mwenzie eti kwa sababu yeye nafasi yake iko huku au mwingine iko huku. Sipendi unyanyasaji kwenye hii ofisi. Sipendi kitu kibaya katika hii ofisi. Na unaona kuna mtu anakufanyia kitu chochote kibaya, njoo ofisini, toa taarifa. Sijui kama tunaelewana eh?
Tuko sawa? Please, please, please. Heshima ni kitu cha kwanza. Na kuhusu GM kuna tatizo alilifanya hapa, kwa sasa hivi hatutakuwa na GM. Mbona kama hamko wote? Nani yuko wapi? Mwaipopo.
Nafikiri atakuwa nje.
Kwa nini Mwaipopo anakuwa nje na ni kikao cha wafanyakazi wote?
Kwani Mwaipopo anahusika madam?
Kwa nini asihusike? Kwani yeye sio mtu? Si ni mfanyakazi?
Nikajua ni mastaff sisi tu.
Fei, hebu muite Mwaipopo haraka. Nilikwambia uite watu wote, wafanyakazi wote waje kwenye kikao.
Madam, huyo Mwaipopo ni mfungua geti tu huko. Mimi sikufikiria pote.
Kwa hiyo mfungua geti sio mfanyakazi?
I'm sorry.
Sasa hivi.
Mwaipopo,
Naam bosi.
taarifa ya kuwa kwenye kikao ulipata au hukupata?
Niliambiwa kikao cha waheshimiwa, mimi sina hadhi ya kuingia, kwa hiyo nikaendelea na kazi zangu. Cha wasomi kidogo, si unajua tena.
Ni nani alikwambia? Nauliza, ni nani alikwambia hivyo?
Bosi Mlito aliniambia mimi sitaki kuingia kwenye kikao.
We Mwaipopo, mimi kwambia mimi kwa sababu unakuwa ni muongo jamani.
Rito. Ah, Rito,
Umeniambia.
Sasa madam, mimi sijakwambia.
wewe ndio mwongeaji kwenye kikao au mimi ndio mwongeaji?
Ni wewe madam, ila wewe Mwaipopo ni muongo.
Kaa kimya.
Ah,
Ni kweli madam kasema eh.
Wewe amekukutia wapi?
Yaani hata haja kuniambia mimi humu ndani na Mrito, naongea tena.
Yamekukutia wapi wewe mbona unakuwa
Kaa kimya.
mimi sina sababu ya kukusingizia wewe. Kwa nini kushuhudia uongo bwana? Si umeniambia?
Kwa nini unakuwa hivyo?
madam? Hawa ni waongo.
Nimesema usiongee. Unajua maana kukaa kimya?
Sorry madam.
Humu ndani kila mtu anajua tabia yake. Na kama nilivyosema, nitafanya uchunguzi na atakayebainika na nikaamini kwa 100% nitadili naye mwenyewe. Kwa hiyo hata haina haja ya kubishana kumtaja sijui nani nani, haina haja. Kabla sijafika kwa GM, naomba niongee kitu kimoja. Mnamuona Mwaipopo? Kuanzia leo hii sitaki nimuone mtu yoyote anamdharau Mwaipopo eti kwa kuwa anafanya usafi katika hii ofisi. Narudia tena kwa mara ya pili, kuanzia leo hii Mwaipopo aheshimike kama mfanyakazi kama wengine. Yule kufagia haimaanishi kwamba eti hana elimu, sio kwamba no, no, nobody knows tomorrow. Wewe unajua kesho yako, wewe unajua kesho yako. Na kuwa hapo ulipo haimaanishi kwamba hakuna mtu kureplace nafasi yako. Ipo. Yaani mtu anaweza akatoka ukatoka wewe akaingia mwingine. Inawezekana kabisa kwenye maisha ya duniani. Maisha yana siri kubwa sana. Msimwone yule pale anafagia vyoo, anazunguka kwenye mageti shule. Ni vile tu hamjui ukweli kuhusu yeye. But one day Mungu atawashangaza. Sio kama mmenielewa. Mwaipopo, kuanzia leo uheshimike. Sio tena kuvunjia heshima kwa kuwa unafagia hapa ndani. Just come niambie.
Sawa bosi.
Na nyinyi pia likiendelea lolote hapa ndani, naomba nipewe hiyo taarifa.
Sawa. Sawa madam.
Limeisha, naomba tuje kwa GM. Kama nilivyowaambia, GM amefukuzwa kazi kwa sababu alisumbua hapa, hakufanya kazi yake vizuri, so nimemfukuza kazi. Sasa ofisi haiwezi kuwa bila GM kama mnavyoelewa, so lazima tupate mtu kureplace hiyo nafasi ya GM. So very soon nitaita tena kikao kama hiki ninachokiita, nitamtambulisha GM mpya. Yes. Kwa hiyo naomba kila mtu amheshimu, ampe ushirikiano, ampende. Sitaki kuona haya mambo tena yanaendelea, na ndio maana nimewahi mapema kabla sijamtambulisha. Tumeelewana?
Ndiyo madam.
Sawa. Mrito, naomba niletee pisi yangu ofisini. Kila mtu aendelee na kazi zake. Muwe na kazi njema.
Sawa bosi. Wewe nini?
Wewe wewe na wewe nakusubiri wewe. Na nyinyi mna kitu sasa kwa taarifa yenu, subirieni. Nikichaguliwa mie kuwa GM ni wa mkoani tarudi mkoani. Na wewe Dada subiri, dada subiri. Tena nitaanza na wewe. Alafu nitapata na wewe MWAIPOPO. MWAIPOPO nakusubiri.
Sasa mimi nafanya nini?
Wewe, unaje nani?
Ah,
Una kiherehere, una mdomo. Mtoto wa kiume wewe unatuna unanichomelea nini? Sawa? Wewe. Yaani nitaanza na wewe, alafu nitapata na wewe MWAIPOPO. MWAIPOPO ingia nje.
Sawa,
Nisikie na nitawanyoosha.
nani nenda dada, tumekusikia.
Labda nisiwe jini. Yaani naenda nitaanza na wewe kidogo nitakikata na kazi hii. Yaani wewe. Tolee macho, tolee macho.
Shakusemelea
MWAIPOPO nakusubiri. Endelea kuchunua meno. Hey, yaani hii
Jamani, mimi sipendi.
uje mimi nahisi
huyu sio alizaliwa si alfajiri sijui.
yule muone vile vile, sio kwako tu, hadi sisi ana roho mbaya yule, ana roho mbaya sana.
Ah, isee kazi hiyo.
Mkipewa huo uongozi, sijui GM, sijui nini, sijui
Ndo mabosi hao lakini.
Sio bosi yule, bosi yule aliotoka.
tutatembea kwa magoti.
Ah, sasa mimi natoka kidogo.
Haya, poa.
Kumbe ndo mnakula kiyoyozi namna hii. Humu hamna jua kabisa.
Jua lipo mamliki.
Yaani nimekaa humu kama niko peponi.
Cha.
Aisee,
Poa, baadaye.
ah, bora. Hamna joto kabisa. Yaani kama sio Dar es Salaam humu.
Wewe sio kabisa.
Eh, sawa. Nawependa. Kama mlicho. Ila roho mbaya. Haya bana baadaye.
Haya, poa, tutaonana baadaye.
Haya kidogo. Na chai leo kidogo.
Nakuja sasa hivi nakufuata huko.
Eh, sio bosi wangu wewe una mbaya.
Jali, nipo kwa ajili yako.
Haya poa. Sawa, okay.
Unaona maziwa uliomzoesha MWAIPOPO, kila siku atakuombea chai.
Tulia. Yule hajapata tu mtu wa kukaa naye vizuri akamtengeneza atakuwa mzuri.
Wewe naye kwa hiyo unataka umtengeneze MWAIPOPO?
Eh, mtu si mwanaume, kwani sio mwanaume yule?
Wewe ni akili yako.
Achana na ya MWAIPOPO. Hivi huyu umemwelewa huyu?
Kwa hiyo hivi unajua kuna watu ni binadamu ila ni mashetani.
Mimi simpendi, yani tamani bosi, yani hata kufukuze kazi unajua eh.
Huyo ni shetani mtoto,
Unapandishwa cheo
na akipandishwa cheo tutatembea kichuachua kutoka getini mpaka hapa.
Watu wa kuheshimika, watu wa kuheshimika. Nilikwambia ni swala la muda tu.
Muda gani?
Yaani wewe kuna mstari mwembamba kati yako wewe na kufukuzwa kazi.
MWAIPOPO, unachokitafuta kwangu MWAIPOPO.
Siku ya raha leo.
Nasema hivi, unachotafuta kwangu pata. Naomba unikome.
Nikita ni
Niache nifanye kazi zangu, niache nifanye kazi zangu MWAIPOPO. Umenielewa? Usipite kwenye yaani usijichanganye.
nitafute nini kutoka kwako wewe?
Usijichanganye kwangu. Umenielewa?
Utanifanya nini?
Umemsikia madam? Madam umemsikia?
Wewe ndio umemsikia madam.
Ana appoint GM mpya.
Kwa hiyo
MWAIPOPO, funga na kuomba. Omba na kufunga. Mimi secretary, mimi Mlito, naenda kuwa GM mpya.
ehe, wewe labda AM
Nitakunyosha. Umenielewa? Nitakunyosha wewe na hao wenzako hao wambeambea ambao hawajui kufanya kazi kusambaza maneno kwa bosi.
huwezi kuwa GM.
Naambia ni mimi siondoki. Mtaondoka mmoja mmoja, sikuogopi wewe. Bosi anayekutetea na kukuhonga vishilingi 10,000 10,000 kila siku. Siwaogopi, utaondoka.
Wewe sasa wewe nakuhusu nini?
Endelea, sio miogopa.
Mi MWAIPOPO, umedeki kibaraza.
Mrito.
Kibaraza cha madam.
Mrito.
Eh?
Ni wewe tena kwa mara nyingine, si ndio?
Mimi
I will know what to do.
madam, naona huu unaniponza.
Hivi umekunywa chai?
Ah, na kakinywaji kangu bosi. Nako haka kidogo huwa kananipa vibe kidogo. Haka
Yes, ndio unywe asubuhi jamani, yenye jitoe.
zingumu wewe unasafisha kidogo unaona ka energy kajibusti yako na boost mwili.
Kaona boost.
Eh, kidogo na boost mambo.
Na boost.
Eh, ndio ndio.
Ya bwana, nimekuita hapa. Unakumbuka siku ile nilikwambia kwamba nataka niongee na wewe.
Eh, kweli nilikuwa nakumbuka.
Nikuulize kitu kwanza. Hivi sorry.
Naam.
Sasa hivi upo kwenye mahusiano au una mwanamke?
Mahusiano. Unajua sasa mahusiano bosi, na una hela unawezaje? Wasikia wanawake wanataka kidogo kwa njema njema kidogo mfukoni.
Ah, sio wote bwana. Kwani kila mwanamke mwenye anataka mahusiano anataka wenye hela? Na wapo ambao wana hela lakini labda wanaume zao hawa wanawake wao wanataka kuridhishwa tu.
Eh,
So hebu acha mambo.
hela inasumbua, unajua maisha yamekuwa magumu sana, lakini tunapambana. Nakushukuru hata wewe umenipa kazi angalau kidogo mambo ni mazuri.
Umeanza, hebu achana na mambo ya kazi.
Eh,
Tena ngoja kwanza nifike sasa.
ndio. Naam bosi.
Kwa nini unavaga hiyo kofia ukitoka huko? Hebu.
Eh, ah, eh,
Hey, Mwaipopo. Unakuwa hivyo siku hizi. Mimi sipendi nywele yako na nilikwambia.
eh, ah. Najiweka saa ngoja.
Unajua wewe kuna namna upo yani.
Eh,
Unakumbuka zamani ulivyokuwepo hivi.
bosi bwana zamani
Ya zako mwenyewe vitisheti vyako mtoto. Uwanja. Yeah.
nilikuwa nakutoa out sana wakati ule, sema ndo hivyo.
Kweli, maisha yanabadilika sana.
Lakini sio ndo hivyo, sio mbaya.
Sasa sikia kitu kimoja. Kesho weekend, I know, hatuji kazini, so mi nitakuita sehemu.
Weekend ni kwa wale wenye hela, sisi tusio na hela weekend hamna.
Ah, basi bwana, hebu acha bwana. Nitakutumia location ambayo nitakuwepo.
Eh.
Mara nyingi sana kuna sehemu wanapenda kuchill chill, siku ambazo niko nimetulia, so nitakuomba uje hapo then ndo tuongee. Sasa hicho ndicho nilikuwa nataka tuongee last week nilipokuambia ko kesho. Sasa nastaki uje hivi. Ya mama Mwaipopo.
Ah, bosi wangu
Ah, kia nani. Hii itakutosha bwana.
eh,
Naomba uje umenyoa. Uwe smart.
ah,
Sitaki kuona hizo nywele zako bana mbaya.
mzigo mwingi huu.
Oh.
I see. Ah,
Mm.
ah, shukuru sana.
Wewe sasa.
Eh, basi hata kwa mkono bosi. Eh, hivyo basi.
Sawa. Haya bwana, si kesho.
Eh, ah,
Kesho. Mida fulani hivi ya jioni jioni.
kwa nije utakapokuwa.
Yeah.
Ah.
Tuje tuongee, nikwambie kwa nini nimetaka kuonana na wewe. Kile kibao. Utakunywa hiyo jibusti tena au? Hiyo kesho.
Ah, basi sawa.
Kila Mwaipopo bwana.
Utaniambia mimi utani basi utanitumia sijui ngoja nikaweke kwanza ka data kidogo au ukituma ka message kale WhatsApp naona.
Ah, haina shida. Haya we. Bye.
Ah, ah. Basi sawa bosi wangu, nashukuru sana.
Ah, sawa.
Wewe umesema tuachane, nimekuacha na mambo yako, na mimi nafanya mambo yangu. Sasa unanipigia pigia simu kila mara nini maana yake? Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Wewe unadhani mimi nafagilia fagilia? Unitaki na mimi hivyo hivyo sikutaki.
Ah, baba, Mutua baba.
Nitakupigia kama kawa vipi?
Vipi ndugu yangu? Mbona mambo ya kuachana baba?
Ah, huyu Sonia huyu bana huyu.
Ehe.
Yeye mwenyewe kasema tuachane. Na mimi nimesikiliza kile alichokisema, nimeachana naye. Sasa anaanza kunipigia pigia simu manake ni.
Wewe uachane na Sonia?
Eh,
Ah, unadanganya bana. Hawezi bana.
Mwaipopo,
Hawezi bana.
Mwaipopo, mimi nikiamua la kwangu sasa hivi, nikiamua la kwangu nafanya la kwangu. Mimi nimeshaachana naye.
Kuhusu Sonia tuache hayo.
Eh.
We Sonia huwezi kumwacha wala amwachani. Nimeanza kusikia long time.
Ah, haya.
Mwacha huwezi bana. Ndugu yangu maisha
Ah, mwanangu maisha yaendi, naenda mimi.
bora uende baba. Hali ngumu. Ndugu yangu mimi na kibarua kule kama unakumbuka nikwambia.
Mm.
Pata kibarua kile cha kufanya fanya usafi ofisi moja hivi bwana.
Mm.
Ah, kwanza shughuli naanza ile ofisi bwana, yule bosi mwenye kampuni zamani alikuwa mwanamke wangu, yaani yule amenistiri tu kaka.
Hatari. Eh, we.
Kati ya zangu kwenye kazi pale napiga usafi, sio mbaya. Sema kuna huyo kisababula mtu hatari, secretary ananiumiza kichwa. Kuna muda ananipelekesha, natamani ni react niweze kumweka kwenye kona.
Tume bosi.
Nikikumbuka mimi ni mwanaume mtu mzima, natulia tu. Sasa bana, tuachana hayo. Kuna jambo kidogo hapa unishauri ndugu yangu. Nimekutafuta sana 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 jana, nikataka nikupigie, lakini nikakosa vocha kidogo ya kupigia. Bosi bwana, kuna kitu ameniambia kwamba weekend anataka kuniona,
Ehe.
lakini sio ofisini. Kuna sehemu ataniambia ili niweze kwenda akazungumze na mimi. Sasa napata mashaka kidogo, kwa sababu kwanza ni mtu mkubwa na ana hadhi kubwa, madam yule ni hatari, Madam Tina si mchezo kaka. Alafu mke wa mtu na mume wake ndo kamfungulia kampuni ile na ana nyingine nyingi tu hapa mjini Dar es Salaam.
Mwaipopo.
Sasa kwenda huko kaka, mke wa mtu, bosi wangu huko mpaka nataka niende, napata mashaka rafiki yangu, wewe unaonaje?
Yaani Mwaipopo wewe kikao cha wanaume hujakaa kabisa. Kikao cha wanaume?
Sija.
Hujakaa.
Kwa nini?
Na wanakufukuza wakisikia hiki unachokiongea. Hawa wanakutimua baba.
Butua bwana.
Sasa ex bosi anataka mkaonane. Wewe unaona ugumu hapo. Hutakiwi kutembea, unatakiwa ukimbie chapu. Hey,
Kaka, mke wa mtu yule, mke wa tajiri yule,
mtu wa mtu kitu gani wewe? Wewe mwenyewe bana wewe, akikukuta siku na unaniambia mimi mume wa mtu. Shida iko wapi?
kuna bastola Butua, kuna bastola mjini hapa, unaweza ukafanywa mbaya ukapotea kabisa kaka.
Nisikilize Mwaipopo. Kwani wewe unaenda kwa lengo gani? Sitakuita bosi wako.
Sasa ndo kwa nini sio ofisini?
Kuna vitu vingine haviongelekegi ofisini, kuna sehemu vinaongelekega, yaani ukiongea hivyo vitu inakuwa sawa.
Kwa hiyo unataka niende nisiende?
Uende Mwaipopo, nenda tena, usitembee, kimbia, nenda Mwaipopo.
Sawa bwana, sikiliza bwana, wewe rafiki yangu na umekuwa mtu mzuri, unanishauri. Mi naenda kumsikiliza, nikimsikiliza nitakupa mrejesho kaniitia nini, lakini
Sawa. Na kukiwa na hela usinipe mrejesho, unipe
bako enda hela mwanangu wewe.
eh bwana.
Basi poa, mimi nafikiri nitakwambia mambo atakavyoenda, nitakwambia.
Haina noma.
Sasa tutaonana, nitakwambia.
Why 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 why? Wewe nimekwambia usinipigie tena simu.
Sonia, umwezi Sonia bwana,
Usinitafute bwana.
ila Butua. Haya bwana.
Hela sina afu naleta mapenzi.
Nakuja. Hello. Oh,
Ah,
Mwaipopo.
naam bosi.
Karibu.
Ah, asante sana.
Karibu sana.
Ah, eh,
Karibu sana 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 sana.
ah, shukran sana.
Hmm. Hujapotea location moja kwa moja.
Nilikuwa nimeweka ile ya Google ile.
Ah,
I say, asante sana.
karibu sana.
Vipi hali?
Mbali bwana, sogea sogea hapa kidogo.
Eh? Hapa eh? Ah, nao bosi wangu.
Sema umenyoa, you look so umependeza.
Nashukuru ile pesa nimeweka kidogo mambo mazuri na nimevunja kabati.
Sasa huyo ndo Mwaipopo huyo.
Yes, leo niko vizuri.
Ah, wape t-shirt na jeans. Kumbuka kipindi kile ndo tumetoka pale tukaenda ile hoteli moja, ulikuwa umevaa kama hivi.
Kidogo. Eh, eh, mambo ya zamani hayo.
Ah, zamani.
Mambo ya zamani sana.
Sasa tulikuwa tuna enjoy.
Eh, ah, eh.
Karibu Mwaya, hii ndio sehemu ambayo mara nyingi huwa napenda kupumzika nikiwa niko stressed. Though napata zangu kinywaji, so unatumia hii au nikuletee kingine?
Kwa hiyo hapa sio nyumbani kwako.
Mm, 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 mm.
Kwa hiyo yaani unakuja kupumzika tu.
Yeah, karibu sana.
I see. Ah, asante.
Nini sasa unatumia hii au ni kitu kingine?
Yeah. Ah, we, Ninacho ka kinywaji kangu kama kawaida.
Kako wapi na una hata begi? Kobani. Kako wapi kakinywaji?
Kwa bosi wangu aka kajibusti kidogo aka nikipiga haka najisikia vizuri sana.
Mwaipopo. Unatembea na jibusti mpaka mamitaani manyumbani?
Shwari. Ah, hii kama dawa.
Wewe.
Yaani hii kama dawa. Ingekuwa wale watu ambao wana ule ugonjwa wa kisasa ule, alafu ningesema zile dawa za kufubaza.
Eh.
Hapa na mimi nafubaza uchovu kidogo.
Ya jibusti, you never know.
Aka kananitosha bosi.
Jibusti huwezi jua bwana. Lazima kidogo uwe na nguvu. Hatari sana.
Naam bosi, nimefika kusikiliza wito.
Okay, sasa umekaa mbali, unajua si enjoy nikiongea na wewe.
Naam. Eh?
Like,
Unajua wewe mheshimiwa, yaani tofauti yako na Samia, Mheshimiwa Samia, wewe una dola tu.
eh, eh. No, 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 no.
Eh?
Ah, bana, usisogee bana.
Ah, unaweza ukachangamsha vitu kidogo. Naam bosi, naam, naam.
Kwa unanikimbia au?
Eh, hapana.
Usiniite bosi, hapa hatupo kazini, Mwaipopo. Eh?
Mazoea, mazoea bosi wangu.
Sawa, usiniite bosi. Bosi tukiwa kule ofisini, lakini tukiwa hapa
Eh, naam, ndio.
au umesahau mimi na wewe tupoje? Au tulikuwaje? Mm?
Ah, mambo ya zamani hayo. Mambo hayo ishakuwa uko juu sana kwa kweli.
Ah,
Eh. Mhm.
karibu mwaya.
Naam bosi, unaweza ukaniambia ulichoniitia bosi wangu.
What's wrong? Sasa nataka nikuambie, mbona sasa unakuwa hivyo?
Naam, nakusikiliza tafadhali, nakusikiliza. Mm.
Kiukweli tumedate for years now, lakini
Eh?
kuna namna yani una radha yako, so nikawa nimekumbuka yale mambo ya zamani the way una
Hayo kidogo ni magumu bosi. Unajua wewe sasa hivi ni mtu mkubwa sana, alafu ni mke wa mtu, nakuwa sio jambo jema sana kujaribu chochote, lakini nafikiri labda una jambo ambalo umeniitia, ndio maana nikasema ngoja nifike. Kwa hiyo nakusikiliza mamangu.
sasa katika mambo ambayo nimekuitia na lenye siliko humo ndani jamani, au acha kuwa kama mtoto bana.
Ah, hapana, hilo ni gumu. Wewe ni mke wa mtu tayari, si unajua tena, na mke wa mtu ni sumu.
Sawa, to make the story sio wote.
Mjini hapa ni hatari sana kugusa wake wa mabosi bwana.
Sawa, to make story short, nimekuita kwa ajili ya kujadili ile swala la GM.
Naam.
Unajua pale ofisini GM kama unavyojua hayupo, ametoka na ofisi bila GM mambo hayaendi. Ko nikahisi huenda maybe hiyo nafasi ikakufaa kwa sababu we haustahili kazi unayofanya Mwaipopo, unajua
Mimi niwe GM?
eh.
How?
Ko nikaona ni vyema nikuweke wewe uwe GM, then mambo mengine yaendelee. Unatakiwa uvae vizuri, upendeze, unukie, uwe kama Mwaipopo yule wa zamani.
Eh. I say.
Yeah, ko nimekuita hapa
Kuwa GM hapana. Hapana bosi wangu kwa kweli. Kwa sababu mimi ni mgeni sana kwenye ile ofisi na kwanza nimezoea kazi yangu ile naifurahia, lakini kuwa GM nadhani itakuwa ni mapema. Sijaisoma ofisi vizuri, sijui kama naweza kufanya hiyo kazi, lakini hata wafanyakazi kutoka kule chini kwenye usafi, mtu wa chini kabisa kupanda juu hafla namna hiyo, sidhani kama watakubali. Hawezi kubali kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri utafute tu mtu mwingine, mimi hapana kwa kweli.
sio uoga bana.
Eh?
Mimi ndo nilokuita pale, nilokuweka nafasi ile, na mimi ndo ambaye nitakutoa ile nafasi, nitakuweka nafasi nyingine. Mi ndo nimesema, mi ndo boss, mi ndo final say. Nikisema iende hivi inaenda hivi. Kwa hiyo huna haja ya kuogopa mtu yoyote pale, bali unatakiwa udili na mimi tu vizuri. Mi ndo kila kitu. Yes. So katika kukupa hiyo nafasi, mimi nitakufanya kuwa GM, lakini pia kama unavyoniona nimekuita hapa
Ah, bosi, hivyo sio vizuri.
nini sasa? Hmm?
Ah, wewe ni mke wa mtu bwana, afu wewe bosi wangu sio vizuri. Ya zamani ni ya zamani.
Nimeshakwambia sitaki uniite bosi.
Eh? Ah,
Sa niite madam au niite Tina au niite baby.
madam. Hiyo kidogo hiyo na
Nini sasa?
ah, hiyo si hapana, situmii hiyo. Nilishaacha.
Sasa umeacha?
Safi bana tena hayo. Lakini mimi nafikiri GM au nipe muda nikafikirie kwa kweli.
No, GM limepita, hamna haja ya kufikiria. Lakini kwa to be honest, niangalie kwanza.
Hmm?
Niangalie kwanza usoni. Kwa unanikatalia hiki ambacho nakuomba kwa leo? Hauoni kabisa kama nimezidiwa labda, au hauoni kama kuna kitu nahitaji, au hauko tayari au unaogopa?
Kwa kweli siko tayari kwa sababu
Mm.
wewe unajua ni mke wa mtu na ni bosi wangu. Kwa hiyo tukijaribu kufanya kitu kama hicho, sioni kama ni jambo jema sana. Yaliyopita yalishapita na muda umeondoka. Unajua miaka karibia 3 na kwenda 4 sasa, maisha yamebadilika. Yaani wewe umenipa maisha kiufupi, kwa sababu hata kakazi ambapo ulinipa ile
Sasa sikia, mimi nakupa muda ufikirie.
naweza nikaharibu kazi au mambo yakaharibika, au hata mume wako akijua, zikapigwa fyu fyu, we.
Mimi nakupa muda. Usiogope bana. Mimi na mbona zidi kusogea, mimi nakufuata tu wewe.
Hiyo ngumu sana. Kuna lingine bosi wangu eh?
Okay, basi mimi nakupa muda. Nakupa muda kwenye hilo swala, lakini please naomba iwe jibu ndio, isiwe sio.
Sawa, nitajitahidi kufanya kazi vizuri ili niweze kuisaidia kampuni isogee juu zaidi. I try on my level best boss. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Hilo lingine lina ugumu, ngoja nikifikiria fikiria kama nitapata cha kujibu nitakwambia.
Sio cha kunijibu.
Eh?
Sio cha kunijibu. So, si utakuwepo mpaka jioni hapa.
Sawa, mimi ngoja niende.
Unaondoka tena? Au kai au chill chill na mimi mpaka baadaye.
Ngoja nikanani, kuna vitu sikuacha.
Au tuhamie chumbani.
Hapana, mi nafikiri nikaendelea na shughuli zangu kidogo niweke sawa, tutakutana kazini.
Ah, okay. Basi ndio nikuitia dereva akupeleke.
Hapana, nitaenda mwenyewe tu bosi. Wala usio na wasiwasi.
Utaita usafiri mwenyewe.
Sijua mi mtoto wa town, kwa hiyo nitafika tu kama kawaida.
Wewe.
Nitafika, usio na wasiwasi, kama kawaida. Tutakutana Jumatatu kazini, Mungu akitupa uzima.
Sawa, haina shida.
Sawa basi, ubaki salama.
Thank you. Uende salama.
Ah. Haya bosi wangu.
Haya, nini Mwaipopo?
Eh,
Haraka ya kuondoka ondoka.
basi nashukuru, tutakutana Jumatatu kazini.
Sasa sikia.
Naam.
Haya tuliyoyazungumza yote.
Ndio. Mm.
Ni baina yangu na wewe.
Ah, sawa, hamna shida.
Lakini pia leo sina cash kwa sababu namba yako ninayo. Hata hujafika mbali tuona mama.
Ah, utanitumia.
Yes. Pia niongee na mtu wa mavazi bwana. Akushonee nguo fulani fulani hivi upendeze uonekane. So atakucheki, atakupima then mengine ataendelea. Au sio?
Ah, sawa. Sawa bosi. Ah,
Bye.
ah,
Bye, Popo.
sasa. Haya, ubaki salama, enjoy. Haya, asante.
Mwah. My popo, my popo, my popo. Ah! Yenyewe akimbia kimbia kama kambale. Sema nini? Siku yake inakuja. Ana vitu. Bado mdogo, lazima niendelee taratibu, sio na haraka, sio na haraka.
Don't give up, mwiko kukata tamaa, haijalishi mara ngapi umekwama.
Yaani leo ndo leo. Naenda kutangazwa kwamba mimi ndo GM mpya. Sasa nyie,
Bosi amesema au wewe unaongea tu?
hii kikao nafiwa na gawa maandazi. Kikao kunitambulisha mimi.
Kuwa mpole.
Naenda kuwa bosi wenu, niwe mpole kitu gani?
Acha kielele Mlito.
Wewe usiniambie hivyo, mimi sina kielele. Na nakwambia nitaanza na wewe na nitakumalizia wewe. Si mna vihelehele, yaani nyie ndio wenye vielele.
Tusubiri bosi afike, usitupige kelele.
Bosi atafika.
Kwanza usitufoke. Karibu madam.
Habari zenu?
Salama.
Natumaini wote mko salama.
Uko poa.
Haya, bila kupoteza muda, maana leo sina muda wa kutosha. Nakumbuka last meeting tuliongea kwamba very soon tutatambulisha GM mpya na kufanya mabadiliko mengine.
Yes.
Yeah, so Na leo ndo hiyo siku husika ya kuwatambulisha hao wahusika katika kampuni yetu. Na
Madam, kabla hujaendelea, unakumbuka kile kikao ulisema kwamba kila mtu ahudhurie humu ndani ikiwepo Mwaipopo. Sasa nakwambia leo Mwaipopo mpaka muda huu hajafika kazini. Usafi haujafanyika, yaani huko nje ni kuchafu kuchafu kuchafu. Mwaipopo ni mvivu, sio mfanyakazi mzuri madam. Ungemfukuza tu au akaishia getini, lakini madam, kila nikikwambia hunisikilizi. Haya,
sawa Mrito, asante kwa taarifa. Ubaya ni kwamba leo ni siku ya mabadiliko, ni siku ya kutangaza nafasi mpya kazini, sio siku ya malalamiko. Kwa hiyo tuendelee na hili kwanza, hayo mengine tutajadili baadaye baada ya kikao chetu. GM yuko hapo nje. Yuko very soon ninamuita hapa. So ombi langu kwenu, atakapokuja hapa tumpokee kwa heshima na kwa nidhamu, pia tumpe ushirikiano. As I said, nobody is special here. Kila mtu ana nafasi sawa sawa na mwenzake. Sawa? Kwa zile play play sijui nini sihitaji tena, mbadilike. Namuita. Yes, hello? Naomba uje hapa meeting room sasa hivi. Sawa. Narudia tena, heshima, heshima, heshima. Sawa?
Sawa madam.
Sio mnaishi kama sio mko maporini huko.
Yes boss.
Mwaipopo,
Amependeza eh?
Sana.
Hem, tumpigie makofi kidogo bwana. You look good by the way.
Oh, thank you madam.
Yeah, as I said, simdharau mtu, nobody knows tomorrow. Na bila kupoteza muda, GM wetu mpya sasa hivi katika kampuni yetu ni Mwaipopo. Jamani, huyu Mwaipopo ni vile tu hamna ka historia kake, but he is very good. Ana elimu nzuri, yuko vizuri, yuko smart. Ni vile tu muda wake ulikuwa hujafika na kwa kuwa tulikuwa tuna mtu. So bila shaka sasa hivi kampuni yetu itaenda kuwa super kampuni. Yaani huyu mtu anapiga kazi vibaya mno. So tumpe ushirikiano wote. Karibu Mwaipopo.
Asante boss.
Then nafasi ya pili ni ya Spora. Madam Spora. Mimi nakupenda sana wewe, una nidhamu sana, mtaratibu sana na mkimya sana. Yeah, so starting today wewe ndo utakuwa secretary wa hii kampuni.
Thank you, madam.
Yeah, she deserves bana. Yuko vizuri sana. Na tusipoteze muda, kama nilivyosema sina muda. Nafasi ya tatu ni ya Madam Mrito. Kuanzia leo hii wewe utakuwa msaidizi wa swala zima la usafi katika hii ofisi. So wewe ndio utakayetusaidia kufanya usafi. Lakini pia kuna changamoto ya chai asubuhi. Mara nyingi watu tunaagiza nje, kitu sio kizuri. Tuna jiko la ofisi. So tutaomba uwe unatutengenezea chai asubuhi. Hiyo ndio nafasi yako.
madam, mimi
Yeah?
napika chai na kufanya usafi.
Yes. Yes. Niwakumbushe tu, apandacho mtu ndicho anakachokivuna. Sawa. Na hilo halina majadiliano by the way, ilikuwa ni kutoa amri, lakini uzuri tuna mikataba ambayo inasema na ina muda wake na gharama zake. So ukiona huwezi au unaona hustahili hiyo nafasi, utakuja ofisini then utavunja mkataba wako kwa sheria husika na hakutakuwa na shida yoyote. Niwatakie kazi njema, lakini pia nikifika ofisini hapa dakika 2 naomba uje nikupe maelekezo kadhaa kwa ajili ya ofisi yako mpya, nikuonyeshe na utaratibu mzima. Spora pia naomba nikukute hapo reception. Sawa. Haya, muwe na kazi njema.
Asante sana boss.
Sawa, nawapenda wote.
Nakupenda pia boss.
Madam, sorry.
Muwe na siku njema.
Maisha yamepiga U-turn. Ah, hey. Maisha yanapiga U-turn. Spora, hongera sana.
Empisha huko.
Nisiwape watu mkono. Hebu kwanza nimpe mtu.
Emkwenda bwana nyie, hizo ongera mwende mkapeane mbele ya uso wangu.
Wewe.
Mnanidhihaki, si ndio? Unajikuta nani wewe Mwaipopo kwani? Eh? Emsogea huko bwana.
Hautaki nipewe hongera?
Peaneni ongera huko.
Wewe chunga mdomo. Hauzungumzi na Mwaipopo.
Unazungumza na General Manager, GM.
Ndio, ndio kabisa kabisa.
So chunga mdomo wako, chunga kilimilimi. Ogopa sana mamlaka, sawa sawa?
Sina kitu cha kuogopa.
Sawa eh?
Nitamwogopa kila mtu lakini sio wewe.
So unanitangazia vita. GM. Sawa bwana.
Na wewe.
Wewe Mlito wewe, dawa yako inachemka.
Kwa dawa ipi? Kwa dawa ipi?
Wewe ukapata dawa eh? Haya. Tutaona. Tutaona. Sawa sawa?
Usinishike.
Eh?
Usinishike Mwaipopo. Tena unikome. Naomba
GM, GM, GM. Kumbuka hilo.
Jamani.
Hilo neno zingatia. Usifikiri ni Mwaipopo wa jana.
Zingatia secretary, mpya, spoiler. Sawa.
Kwanza shoga yangu hongera.
Asante sana yani.
angalia kule sura zenu zilivyo. Unafikiri wewe sekretari utakaa mpaka lini?
Tatizo una wivu, una makasiriko.
Na wivu nikuone, yani katika watu wote nikakuonea wivu wewe. Kwa kipi hasa?
Sasa kinachokasirisha kitu gani?
Alikwambia nimekasirika nani?
Mlito, kuwa na heshima.
Sura yako tu inaonyesha Ai, analia. Hapo bado hujalia.
GM mpika chai hai.
Yaani ulivyokuwa unatusumbua na sisi tutakuendesha hivyo hivyo.
Mtamuendesha nani?
Ni swala la muda.
Toka bwana niache.
Vipi? Pole kipenzi. Ndio mkubwa huo usilie.
Tunatumia chai ya tangawizi.
Mwaipopo mfano wa waliofeli.
Hongera mwaya, umependeza. Fundi amekupatia kisawasawa.
Aisee, fundi wako yuko vizuri sana. Unajua watu wakubwa kama ninyi, kila kitu chenu ni bora. Yule bwana yule amenitolea suti na kushukuru sana. Yaani umenitoa matopeni, umenipandisha juu. Yaani bosi wangu kiufupi umefanyika kuwa kusudi la Mungu.
Ah, wewe sasa umenifanya ning'are.
Mwaipopo na ng'ara saizi. Kabisa yani aisee, nakushukuru sana.
Yeah, unastahili
Nimefurahi sana. Nakushukuru bosi kwa nafasi na nimejisikia fahari sana kupata nafasi ya kukutumikia wewe na ofisi, na umenirudisha kwenye taaluma yangu, muda mrefu sijafanyia kazi.
jamani,
So shukrani sana. Ni heshima kugusa mkono wako bosi wangu.
unastahili, unastahili hayo maisha ya na kukuwa nakupenda.
Naam bosi, nimefika.
Najua unajua unafanya kazi vizuri ya au mengine ni kibinadamu tu yametokeaga.
Nashukuru sana.
Sasa kwa nini siku hiyo umenikimbia kimbia pale nini nini? Wewe
Unajua wewe umekuwa wa juu, wewe ni wa juu sana.
wajua wapi bwana, vile vitu havina wajuu.
Sioni kama hata nakustahili.
Ah.
Alafu umeshakuwa big boss. Alafu mume wako kidogo msitu, unajua kwa bahati mbaya mapenzi
Stop. Tukiongea mimi na wewe sitaki umtaje mume wangu.
wanasema mapenzi ni kikohozi. Yule nani Jumbe, mapenzi ni kikohozi, kulificha uliwezi, vikivurugika hapa bwana mkubwa akajua inaweza ikawa ni hatari sana.
Bwana, hebu achana na mada za huyo mtu.
Sitamani tufike huko.
Mi natumaini swala langu utalifikiria then utanipa nafasi kwa mara nyingine tena. Na ndio maana hata sikutaka kucancel mambo ya kazi kwa sababu unajua ofisi lazima iende mbele pia tumepigwa fine mwanzo, kwa hiyo inabidi mahesabu yakae vizuri haraka haraka. That's why nikaona sio mbaya nikupe hiyo nafasi. Pia usije ukasema oh, nimekunyima nafasi kwa sababu sijui hujanikubalia nini. Nikaona ngoja tu ni fix swala la kazi, ila swala langu liko pale pale. Si ndio? Next time nitakuona tena. Aya, tusipoteze muda. Mimi najua tu wewe nitakupata wapi. Twende ofisini nikakuonyesha ofisi yako, majukumu yako, kila kitu. So kuanzia leo ukija ofisini haushiki tena mifagio. Ofisini.
Hiyo low cut yako ni hatari sana.
Ah.
Unanyoa wapi? Au ukienda Dubai ndo unanyoa? Tanzania hii?
Nilinyoa huko huko, nilinyoa nilipokuwepo. Yeah. Aya, twende.
Sawa, nakushukuru bosi, hamna shaka.
Sawa. Let us go.
Haya, asante sana.
Mwaipopo mfano wa waliofeli, ukawana
Uko juu sana mheshimiwa madam.
Karibu, and this is your office. Kila kitu kiko hapa.
I say.
Miongozo yako yote ya kazi utakuwa unaipambania hapa, mafaili yote ya ofisi yako hapa, kwa utakuwa tutayapitia vizuri, utaangalia nini kina mapungufu, utafanyia kazi. If you want to use PC, hii hapa, kazi ni kwako.
Ah, I say. Kutoka kwenye usafi mpaka humu ndani. Kiyoyozi nini? Ah, I say umeniheshimisha sana.
Yes. Haya, acha basi nikapambane na kina Mrito na kina Spora hapo kuonesha majukumu yao, then we call it a day.
Ah. Hili deni umenipa, deni kubwa kweli kweli. Kama deni la serikali.
Utalilipa, utalipa.
Kubwa sana hili. Basi sawa bosi wangu, hamna shaka. Ngoja nijaribu kupitia kwanza mwongozo kama ulivyosema, niweze kujua kiundani majukumu yangu ya msingi ni yapi, lakini pia niangalie viporo ili kuweza kuendana na.
Yes. Ukishaingia hapo kuna file hapo limewekwa hapo, utaona hapo juu tu hapo. Utaona file then utalimalizia then.
Sawa, ngoja mimi niangalie aliishia wapi GM aliyepita, alafu niweze kujua. Hii ni mjusi.
Haya, uwe na kazi njema.
Usiwala, sawa?
Mwaipopo.
I see. Ah. Hey. Huu ni msalaba mzito kweli kweli huu. La, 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 la. E Mwenyezi Mungu nisaidie kwenye kazi hii, niongoze salama.
Pita.
Just madam.
Safi, karibu.
Asante. Samahani madam. Nimekuja kwa sababu nilikuwa kwanza naomba unisamehe.
Kwanza relax, shusha pumzi yako. Alafu karibu.
Asante. Madam, naomba unisamehe kwa yote niliyoyafanya, especially attitude yangu wakati tupo kwenye meeting. Najua nimekuwa mfanyakazi ambaye sisikii. Najichukulia maamuzi, na treat wenzangu vibaya, sifanyi kazi zangu vizuri. Naomba unisamehe madam. I'm so sorry. Yani kweli, yani si
No, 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 huna haja kupiga magoti. Mrito, mimi nilishakusamehe na ndio maana upo kwenye kazi bado. Ningekuwa sijakusamehe, maanake ningekufukuza kazi. Kwa sababu mkataba wangu unaruhusu nikufukuze kazi muda ambao umefanya kitu kibaya. Kwa hiyo mpaka nimekuacha ofisini maanake nimeshakusamehe.
sawa, lakini madam, kwa kitengo ulichonipatia mimi madam, niende nikafanye usafi, nikaandae chai, nimpikie Spora, nimpikie Mwaipopo, yani nifanye mopping na nini madam, please. Yani watanicheka sana. Yani kama Mwaipopo atanidharau, huyo Spora ndo yani itakuwa ni vita humu ndani. Nakuomba madam, yani naomba unisamehe sana kwa hayo yote. Nitabadilika, yani nitakuwa mfanyakazi mzuri madam, I promise kabisa na yani nakuapia madam, siwezi kurudia tena hizo tabia zote.
Sawa, ni vizuri na nimekusikia. So the way una feel kwamba utaishije, wenzako pia ulivyokuwa una treat, kuna namna ilitakiwa pia ufeel Na sijakupa hiyo nafasi kwa sababu tu umefanya hayo matendo, hapana. Wewe bado mdogo sana kwangu. Kwa ni kama binti yangu ambaye nakufundisha pia maisha. Kuna kufundishwa kwa maneno, kuna kufundishwa kwa matendo, kuna kufundishwa kwa maumivu. So limeshapita na kila kitu kiko tayari kwenye principle. Kwa hakuna namna ya kuchange hapa. Sana sana ni kukukabidhi majukumu yako. Na hizi hapa ndio uniform zako. So anza kazini. So una uwezo pia wa kutengeneza ukiwa huko huko kwenye chai, huko huko kwenye usafi. So if you think unachokiongea cha msamaha unamaanisha na utaishi vizuri, ishi vizuri kuanzia hapo, then kila kitu kitakuwa wazi na kitaonekana. So kama utachange, utachange kuanzia hapa. But for now hakuna nafasi nyingine zaidi ya hiyo. Otherwise
Madam, kweli jamani, mwangalie madam.
utachagua Mrito, uendelee na hiyo kazi au usaini out kwamba unaacha kazi. Sina chaguo lingine mpenzi. And as I said, sina muda sana leo, ninataka niondoke, nina vikao vingi sana. So uwe na siku njema. Tukutane kesho kazini. Mwambie Spora nimkute hapo reception, napita mara moja ninapotoka. Sawa.
Madam.
Mrito, hakuna discussion katika hilo. Alafu nimekwambia sina muda. Sawa.
Ah, Mlito. Naona umetoka kuchukua uniform zako au sio?
Inakuhusu nini?
Nimekwambia tu.
Inakuhusu nini? Umeniambia nimekuuliza.
Tamani nikuone utakavyopendeza.
Westfall, niangalie vizuri. Hizi uniform hizi kitu kidogo sana kwangu. Lakini hapo hicho kitu ulichokalia hicho, usijione kama wewe umefika. Umenielewa?
Toka. Nenda huko katuandalie chai. Tunasubiri.
Chai sitakuandalia wewe. Chai ni kwa ajili ya, sikiliza nikwambie, chai ni kwa ajili ya mabosi, lakini sio mtu kama wewe.
Nenda kaandae chai. Au sio? Utafanya tu, wewe subiri.
Nitakung'oa. Wewe sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Ninachokwambia saizi utakako kwenda huko usijui huko ukienda.
Usipoteze muda wako, nenda kaandae chai. Karibu bosi.
Usalama upo?
Upo.
Okay. Mimi natoka, sina muda mrefu sana leo wa kukupa maelekezo mengi, but kesho nitakupa maelekezo mengi zaidi. Sawa.
Sawa bosi.
Nitaangalia ambako Mrito ameishia, then utaanzia hapo. Vitu vingine ni rahisi sana, kesho nitakuelekeza zaidi.
Sawa madam.
Sawa. Uwe na kazi njema.
Nawe pia.
Yeah, bye.
Okay, bye.
Nilikuwa nasubiria bosi aondoke, simalizane na wewe. Sasa sikiza nikwambie. Hapo ulipokaa utang'oka, mimi ndo kisiki. Yaani mimi ndo Mlito, umenielewa? Utaondoka.
Uso mzima wewe.
Na nakuona unavyocheka cheka na wewe MWAIPOPO.
Sasa unataka nicheke na nani?
Kazi yako na ma-GM wewe. Yaani wewe kazi yako na ma-GM.
Ah, kumbe unasikia wivu eh?
Nipate wivu kwa MWAIPOPO na wewe?
Eh.
Hem, jiangalie afu niangalie mie. Yaani umekaa kishetani shetani.
Au sio?
Ndio.
Mimi na nani shetani?
Yaani umekaa kishetani. Sijui mchawi, sijui una uchawi. Hivi umefikaje fikaje kwenye hicho kitengo wewe?
Mimi au wewe?
Kazi hujui, huna unacho una.
Hey, kuna nini?
Si huyu hapa.
Ehe.
Si mimi hapa kitu gani?
Katoka.
Ni huyu hapa huyu.
Ametoka huko alikotoka anaanza kuni.
Ana uchawi ndani yake, wewe ndio unanitafuta.
Jamani.
Na nakwambia hivi, huniwezi dada.
We Mlito, hebu kaa kimya. Wewe kwa nini unapiga kelele ofisini kwa mtu?
Wewe kelele nawe unazijua.
Wewe
Umevalishwa suti leo tu unataka kuja kunipanikia kichwani.
nyamaza nakwambia.
Unikome babu.
Nyamaza nakwambia. Wewe unamwita mwenzio amekaa kishetani, si kichawi.
Unamuonaje?
Kama wewe ukakaa kishetani, wewe ndio shetani kabisa. Na kufahamu mdomo wako. Umeacha kukaa eneo lako la kazi na kuja hapa unampigia kelele mwenzio kazini. Kama huyu mchawi wewe ni nani?
Mnateteana si ndio?
Kama huyu mchawi wewe nani? Mchawi wewe unaweza kuwa mchawi kweli wewe.
MWAIPOPO.
Angalia macho yako. Mimi sio MWAIPOPO.
Unayapenda?
Mind your words. Mimi sio MWAIPOPO. Nazungumza kama general manager wa kampuni hii.
I don't care.
Care.
I don't care, Mwaipopo.
You don't care.
Unitishi, sikiza niwaambieni, nawaambia nyie. Nyie wawili nyie. Hapa nilipo ni kwa muda tu. Nipeni muda. Kitengo changu nitarudi. Aidha wewe au wewe mmoja wenu ataondoka au wote wawili.
Umeona bosi?
Ninakupa sekunde moja. Ondoka. Ondoka nakwambia. Pumbavu.
Mwaipopo mfano wa waliofeli, anaiongoza meli.